Karibu sana kwenye Sports Update ya Shingo TV. Hapa tupo nyumbani kwa meneja mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Otto Baleke. Tunazungumza naye mawili matatu kuelekea mchezo wa dabi dhidi ya Young Africa ni siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Meneja, habari za wakati huu?
Ya, nashukuru Mungu kila kitu iko sawa.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu kwa jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Clovis Bashisha,
Ni meneja wa Baleke.
ya meneja wa Baleke.
Kwa hivi sasa Baleke amekuwa ni miongoni mwa mshambuliaji bora na anasifiwa kona zote za Tanzania. Wewe kama meneja unajisikiaje kwa ujumla?
Ya, najisikia vizuri. Unajua ukiwa na mchezaji anafanya vizuri, manake sifa inarudi kwako. Ya, nadhani ni na furaha kwanza. Hivi naona kabisa Baleke anafanya vizuri. Lakini mambo mengi pia yapo.
Kama yapo.
Lakini mpaka sasa hivi bado hatujaona kitu. Tutaona, yani tutafurahi sana. Wana Simba watafurahi sana kwake.
Kwa hiyo unaposema kwamba bado hujaona kitu, ina maana kwa vitu ambavyo walivyovionyesha kwa sasa hivi Baleke, ina maana ni vitu vya kawaida sana.
Vitu vya kawaida sana. Kwa sasa hivi kabisa vitu vya kawaida.
Ukiambiwa umuelezee Baleke jinsi ubora wake, unadhani unamuelezea kwa upana wa aina gani?
Ya, kumuelezea Baleke, yani nitaweza kumuelezea kwamba ni bonge la striker ambao ameshacheza sana. Ana umri kidogo, lakini ameshawahi kufanya mambo mengi sana. Sio rahisi mdogo kama yule ana miaka 22 na ameshawahi kucheza CHAN kwenye timu ya taifa ya Kongo, yani sio rahisi. So kumzungumzia, nitaweza kumzungumzia kama striker moja nzuri sana, tena ana kipaji kabisa ya kusema yuko vizuri.
Uliwezaje kumfanyia mpango kuja kujiunga na Simba? Ilianzia wapi?
So mimi nakumbuka ilikuwa kabisa siku za mwisho mwisho, nilikuwa sina habari kabisa Baleke kuja Simba. Ilikuwa kitu moja ilikuja yani haraka haraka sana, kwa sababu nakumbuka hadi mimi nilikuwa nasikia Marcus ndo anakuja Simba, Marcus ndo anakuja Simba, lakini ilitokea ghafla nikapokea simu ya Salim Abdalla, ya mwenyekiti, ndio alinipigia.
Makosa. Mwenyekiti wa Simba.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 12 au 13 Januari, unajua ya mwaka huu.
Ya mwaka huu
Unajua dirisha iliisha tarehe 15, kwa tarehe kama tarehe 12, 10.
au 13.
Baada ya kumsikiliza nikasema kiongozi, sawa, hamna shida, mambo ya Baleke tutaifanya. Ndo ilikuwa kabisa hamu yake ilikuwa kabisa Baleke atue Simba. Ndio maana uliona tulipambana mpaka siku ya mwisho kabisa ndo Simba walikuja kutangaza Baleke kuja Simba. Lakini historia ilianza vile kabisa. Tulianza 12, 13, 12 tumeongea, tuka 13 mambo ikaanza sasa.
13.
Viongozi, tukaongea na viongozi wa Mazembe, japo nakumbuka ilikuwa ngumu sana ili Mazembe iache Baleke kuja huku, kwa sababu kulikuwa dili moja ya nani ya Misri. Walikuwa na Mazembe aliniambia inabidi wamtume Misri.
Aende kucheza Misri.
Misri. Yani dili ilikuwa ya Mazembe wamtume Misri. Lakini sasa nimeongea na nani, kwa sababu dirisha ingeisha Kongo sinaisha paka 30. Misri pia ingeisha tarehe 30. Alafu mimi niliwaharakisha kwamba 15 tunafunga huku, inabidi Baleke hadi Simba. Yani kwa kitu moja ngumu sana ili Mazembe waelewe. Lakini Mungu alisaidia, tuliongea kabisa na tuliwa convince. Nilifanya kazi kubwa sana mpaka Baleke amekubali. Nakumbuka ilikuwa Saa 3 usiku tarehe 15 ndo Mazembe amekubali.
Saa 3 usiku.
Saa 3 usiku.
Muda wote huo.
Muda wote huu.
Wewe unadhani ugumu ulikuwa eneo gani labda? Kwa nini walikuwa wanashindwa kumwachia Baleke?
Yani ugumu ilikuwa Mazembe alikuwa hana striker kwanza. Alikuwa hana striker. Ngumu tena kwa Mazembe ilikuja Baleke alikataa kucheza Mazembe kwa sababu na mazoezini alikuwa haendi tena. Sasa walikuwa wanaangalia huu dogo tukisema tumfunge, yani hata ndio tutamfunga, lakini hawezi kutufanyia kitu ambao tunataka sisi. Maanake tumwachie tu. Yani ugumu ilikuja kuingia upande wa Mazembe na Baleke sasa pale. Baleke aliwaambia kabisa wazi, mimi sitaki kucheza Mazembe.
Mimi sihitaji kucheza.
Rais, ujumbe umefika paka kwa Mheshimiwa Katumbi, amesikia habari, ndo sawa amepata nani mambo ya Simba. Sasa niliwaambia Simba namtafuta, japo walikuwa waamini kama tarehe 15 itakuwa mwisho huku. Kwa hiyo kwa nadhani kama tarehe 30 ndo mwisho. Yaani ilikuwa kazi kubwa sana tulifanya paka ilibaki kidogo tu nisafiri niende Lubumbashi ili niwaweke sasa wazi. Lakini Mungu alisaidia, tukaongea na rais wa TP Mazembe, kaongea na Salim Abdalla, kaweka contacts, wakaelewana, rais akakubali sawa aje miaka miwili.
Wewe unadhani kwa nini Baleke ametokea kuipenda Simba? Kuna kitu gani labda Simba?
Proposition ya Simba mimi ndo nilimwambia. Sasa tarehe 12 sasa nilimpigia, nilimwambia Simba nakutafuta. Yaani ilikuwa kama furaha kwake. Akaniambia manager, naipenda sana Simba. Kweli, nikamwambia Simba wanakutafuta. Alikuwa amini kama Simba itaweza kumtafuta. Sasa amesikia hiyo habari Simba anamtafuta, aliniambia wazi kabisa meneja anapenda sana Simba. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, sisi tunafanya kazi. Na paka hivyo.
Nafanya kazi.
Yeah.
Kunakuwa na maneno ya chini ya kapeti na watu wanajiuliza maswali mengi sana. Wanasema kwamba Baleke yupo kwa mkopo Simba.
Ya ndio, kuna Mazembe, Baleke na Mazembe wana mkataba ya miaka 3. Yaani ilikuwa miaka 5, lakini ameshafanya kazi miaka 2, bado miaka 3.
Kwa miaka 3.
Kwenye mkataba ya Simba na Baleke ni ya miaka 2. Yaani ni mkopo ya miaka 2.
Kwa miaka 2.
Lakini namna kazi tumeifanya mpaka dakika hii, so Mazembe na Baleke nabaki mwaka moja. Sasa katika ile mwaka moja ile ndo tutajitahidi tuifanyie kazi mapema tu ili Baleke abakie nani Simba. Ndio.
Wewe kama meneja unaona ni sehemu sahihi Baleke kuchezea Simba?
Ya, mchezaji akiwa anacheza vizuri, anafanya vizuri, ndo sehemu sahihi kwake. Huwezi kupeleka mchezaji anaenda anafanya vibaya, anafanya vibaya, yani pale inaonyesha kabisa sio kwake. Hata kama si tunaonaga mchezaji anaweza kuwa yuko vizuri, lakini anatoka labda nchi yake anaenda sehemu fulani, mambo yote kaharibika. So lakini Baleke ametoka, ameonesha sana ile uwezo kabisa kubwa ambao anayo. So mimi nimeona kabisa ni vizuri, ni sehemu sahihi kabisa kwake Simba.
Alishawahi kukaa Baleke na wewe kukuelezea yale ambayo yanayofanyika ndani ya Simba, ana furaha kiasi gani?
Ya, alishawahi kuniambia wako wanakaa vizuri. Alishawahi kuniambia anapenda sana Saido, wanaongea vizuri, anapenda sana Chama, wanaongea vizuri. Yani furaha ipo hata kama timu yote inakuwaga na changamoto fulani fulani, lakini furaha ipo vile aliniambia, yani anajisikia kabisa, anajifeel kabisa yuko vizuri.
Meneja wa Baleke, Tunahitaji kufahamu kwamba kuhusiana na mchezaji wako Jean Otto Baleke. Kwa hivi sasa Watanzania na wapenzi wa soka la Tanzania hususan mashabiki wa Simba, Baleke wameshampa jina lingine kutokana na ubora wake wa kushinda na kutokana na ubora wake wa uwanjani. Meneja, unafahamu kwamba kwa hivi sasa Baleke amepewa jina lingine, anaitwa Haaland Baleke?
Yaani ndio mara yangu ya kwanza kusikia.
Ni Haaland. Anaitwa Haaland Baleke huko mtaani.
Okay. Yeah, ni vizuri yani ukiangalia kabisa wanafanana. Hata kama Kongo wanamuita Samatta, lakini ukija huku wanamuita Haaland, sio vibaya, wanafanana kabisa, mastali zao za magoli zinafanana. Mimi nadhani ni sio shida kabisa. Haaland Baleke inamfaa, Jean Baleke inamfaa, cha muhimu yani uwanjani afanye vizuri tu.
Umeniambia kwamba Kongo wanamuita Samatta. Samatta ni mchezaji wa Tanzania, si ndio?
Ndiyo.
Kwa nini wanamuita Kongo Samatta?
Ya ukimwangalia nani performance yake, yani ukimwangalia tu hivi, yani wanafanana fanana kidogo.
Kuanzia bodi,
Kuanzia body ukiangalia kama mstari huku sasa kule washabiki walimpa ile jina, Samatta wetu sasa.
maukawii kale.
Tumepata Samatta.
Unadhani kuitwa kwa Samatta kwa Baleke, unadhani ni inachagizwa na ubora wa Samatta kipindi alikuwa kule Mazembe?
Ya, ni ubora wa Samatta. Samatta alifanya vizuri Mazembe. Hakuna mtu anaweza kumkataa pale. Na baada ya kuondoka ya Samatta, mimi nadhani Mazembe aliingia kabisa kwenye tatizo sana ya kupata striker bora. Yani ameteseka sana mpaka dakika hii Mazembe hana striker. So mimi nadhani Baleke tutaweza kumsupport ili unajua mambo za mpira vile inakuaga na mambo mengi mengi nini. So sisi tutaweza kumsupport afanye vizuri, ushauri nini, japo bado mtoto mdogo sana. Lakini ushauri wetu kwanza tunampa kila siku. Mimi naongea naye namwambia dogo, fanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Na vizuri ni mtu ambaye anasikia.
Mara yako ya kwanza Baleke anaishindia au anaifungia goli Simba, wewe kama meneja ulijisikiaje?
Ya, nilijisikia vizuri, nadhani kwenye simu yangu nilimposti posti sana siku hiyo. Nakumbuka ilikuwa mechi Dodoma.
Dodoma Jiji kule Dodoma.
Tena alinipigia kabisa mpaka alitaka kunitumia tiketi ya ndege niende, lakini nilikuwa sina muda, nikamwambia mechi zipo tu nitakuja.
Uende kuangalia mechi. Mara yako ya kwanza kwenda kumtazama Baleke akiwa na jezi ya Simba ilikuwa mechi gani?
Ilikuwa mechi ya Singida.
Singida United.
Yeah, mechi ya Singida.
Ile mechi kumbukumbu yangu alishinda kweli mechi?
Alishinda goli moja ndio.
Alifanya goli moja.
Nakumbuka ilikuwa goli shinda Simba alishinda goli 4.
3-1, 3-1.
Ndio 3-1 ama 4 hivi. Naye alishinda moja.
Ndiye alishinda. Kuna kitu labda alishakwambia kwamba furaha yake kuifungia Simba?
So unajua striker kwanza ni mtu ambao yani hakuna kingine anatafutaga uwanjani yani kufunga zaidi ya kufunga. Yani striker akifunga tayari ni furaha yake, na ile furaha ataionyesha kwa kila mtu. Akifunga tu lazima nitumie ma video, oh, manager nimefunga hivi hivi, nikamwambia sawa tufanye vile vile tu. Sawa.
Baada sasa ya kufika hapa Tanzania na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi Simba wapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba anaenda kucheza na Wydad Casablanca. Neno moja, Simba kwenda kucheza na Wydad Casablanca endapo Baleke akitupia katika michezo hii ya kimataifa, wewe kama meneja una nini la kusema?
Ya kwenye mashindano ya Afrika sio mashindano mpya kwa Baleke. So mi nadhani Wydad pia ni timu kubwa, sio timu ndogo Simba anacheza nao. Wydad ni timu kubwa. Mi nadhani kwanza tumpe tu chance acheze na tumuone kwanza, na ndio tutaweza kukata mambo huko mbele. Lakini kwa sasa hivi Champions League wanacheza ni ligi ngumu sana.
Nadhani Wydad ndo wanakuja kwanza ama Wydad, okay.
Wanakuja hapa baadaye wanaenda.
Wydad ni timu kubwa. Hivi watakuwa nyumbani, nadhani atafanya vizuri kwanza.
Unaiona Simba kwenda kupata matokeo katika mchezo huu?
Katika mchezo wana Simba wanaamini wataweza kupata
Matokeo.
matokeo mazuri. Na upande wangu pia mimi nawapongeza Simba, nawapa support yangu wafanye vizuri, kwa sababu niko na mtu wangu yuko pale na namuona, siwezi kumwacha afanye vibaya ama wapoteze hiyo mechi, siwezi kumwacha. So nitawatakia kabisa nani kila laheri, Mungu awasaidie kabisa.
Meneja, na swali kidogo hapa linanipa ukakasi, linanipa wakati mgumu. Mara kwanza ulipiga simu na ukamwambia kwamba Baleke, huku kuna klabu inaitwa Simba inakuhitaji. Kwa nini uliiona Simba wakati Tanzania kuna klabu nyingine kubwa viwili, klabu kubwa mbili, kuna Azam pamoja na Yanga? Kwa nini usimwambia Yanga ukamwambia Simba? Utofauti hapo kwa wapi labda?
Mwanzoni nilikwambia nilikuwa sina habari ya Baleke kuja Simba. So ilikuja Salima Abdalla baada ya kunipigia ndo mimi nikamwambia Baleke,
Okay.
Simba wanakutafuta. Ingekuwa pia Yanga walinipigia, ningewaambia Yanga nakutafuta. Lakini vile ilikuja Simba wa kwanza, sio wa kwanza wa kusema kuongea na nini, kwa sababu ni mimi najua Simba vizuri na mimi naishi Tanzania. Niliona Baleke vitakuwa vizuri kwake achezee Simba, kwa sababu Simba wana, yani ukiangalia timu kama timu unaona kabisa kuna tofauti fulani na timu zingine zingine hapa Afrika. Simba ni timu kubwa sana. Na ukiangalia miaka za mbele hapa Simba itakuwa timu yani kubwa sana, kama vile tulivyoona Mazembe zamani, Al Hilal zamani, ndo mwendo Simba nayo elekea sasa hivi.
Kubwa sana. Baada ya kufika hapa Baleke, kuna mkongo mwenzake amemkuta hapa, Fiston Kalala Mayele. Wewe kama meneja unaweza ukatuambia sasa hivi Baleke na Mayele wanashindanishwa, wanasema kwamba Baleke ni bora zaidi kuliko Mayele, kwamba Mayele alishafika hapa Tanzania na huu ni msimu wake wa pili kuchezea Young African, lakini mashabiki na wadau wa soka wanasema kwamba Baleke ni bora zaidi. Wewe unadhani watu hao wawili ubora wa Baleke upo eneo gani labda?
Ubora wa Baleke upo. Najua Baleke akiwa na mpira anaweza kuchezesha timu na kingine anaweza kuchenga mchezaji. Ile vitu nimeshaziona sana hata kule Kongo Mazembe, na pia timu yake ya kwanza ambao walitokaga mfungaji bora JSK, yani nimeshaviona sana. Yani uwezo kabisa Baleke la anao. Ila unajua mambo za timu vile nakuaga, kila mshabiki atampa support mchezaji wake. Na washabiki wa Simba lazima waseme tu Baleke ni bora kuzidi Mayele, kuzidi Mayele ndio. Na washabiki wa Yanga watasema Mayele ni nzuri ni ndio.
Kuliko Baleke.
So hapa mi sioni shida yoyote, na Mayele ni mchezaji mzuri tu. Nimeona wamemuita timu ya taifa Kongo, yani ile tayari ni kitu moja imemsaidia, na tunamwombea pia Baleke wamuite pia timu ya taifa Kongo arudi tena vile alikuwa, itafanya pia vizuri, sio mbaya.
Tunamuona wapi Baleke ndani ya miaka 4 ijayo?
Mimi namuona sasa zaidi ya Alan.
Zaidi ya Haaland.
Yeah.
Baada kutoka Haaland sasa atakuwa nani sasa?
Baada ya Alan, yani itakuwa sasa ndo yeye sasa.
Ndio kama kuwa Haaland.
Yani pale itakuwa ndo yeye sasa Baleke.
Huyu ni meneja wa mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Otto Baleke. Tunazungumza naye hapa na amesema kwamba yeye binafsi anajisikia vizuri kutokana na performance ambayo yeye anayoionyesha uwanjani na ubora wake kwa ujumla. Juzi kati hapa kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation, Baleke ameshinda magoli matatu, hat-trick, na mwishowe akawa mchezaji bora wa mwezi wa tatu. Amepewa ile tuzo. Ile tuzo mpaka hivi sasa umeshaishika?
Ndio nilishika. Alikuja hapa ndio.
Alikuletea?
Walifika saa 4 usiku baada ya kutoka Mbeya, ndio akaja paka hapa nyumbani, akaingia, nilikaa naye mpaka saa 7 ndo akaondoka kwake.
Kutoka Mbeya. Baada ya kuchukua ile tuzo alivyokuletea, wewe binafsi ulijisikiaje?
Ya, nimejisikia vizuri. Sio rahisi kupewa hiyo tunzo, lakini yeye amekuja na kama miezi mitatu
Sasa hivi mwezi wa 4.
Sasa hivi anaenda mwezi wa 4, so ameshaishika tayari. Yani sio rahisi, na mtu ambaye amekuja juzi juzi tu ameishika, yani inaonekana kabisa amefanya vizuri.
Neno la mwisho meneja, zungumza na mashabiki wa Simba, zungumza na wapenzi wa soka la Tanzania kuhusiana na mchezaji wako Jean Otto Baleke.
Ya, neno langu ya mwisho sana sana itaenda kwa washabiki wa Simba. Baleke ni mchezaji wenu. Mchezaji wenu ambao tayari amesha onesha kwa uwezo wake kidogo ambao anao, na wana Simba umesha mkubali. Kitu nitaweza kuwaomba, yani tumpe support, tumsupport popote ataanza kuwa, popote ukimuona Baleke, we mshabiki wa Simba, yani mpe support, yani tusimwache, yeye ndo Alan wetu. Hivi nimesikia umesema yeye ndo Alan wetu ya. Yani mimi nadhani Baleke atatufurahisha sana, atafurahisha sana Simba.
Shukrani.
Ya, shukrani pia.